Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'azuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Leo tunaingia kwenye Suratul Mujadila. Ni sura ya 58 kwa utaratibu wa mashaf, na ni katika sura zilizoteremshwa Madina. Kwa muhtasari, Suratul Mujadila imefumika kama ifuatavyo. Suratul Mujadila madaniyatun, sura hii ni sura iliyoteremshwa Madina. Waqad tanawalat ahkaman tashri'iyya kathira, na imekuja kuzungumzia hukumu nyingi za kisheria, ka ahkami zihari, kama hukumu ya zihari, walkafaratu allati tajibu ala almudhahiri, na kafara anayopaswa kutoa huyo aliyefanya zihara, wa hukmu tanaji. Pia kwenye sura hii kuna sharia iliyokuja kuzungumzia hukumu ya chemba, siri, wa adabi almajalis, na pia kuna sharia inayozungumzia adabu ya vikao, wa taqdimi sadaqati inda munajati rasuli. Pia mna sharia iliteremshwa kwenye sura hii ya mtu anayetaka faragha ya mtume atangulize kutoa sadaka. Yaani mtume alikuwa yuko busy tangu kukicha mpaka usiku mpaka asubuhi, anashughulika na mambo ya watu hawa na wale. Lakini pamoja na ule ubizi alionao, bado mtu anakuja, mimi nataka tuongee faragha, mimi na wewe tu, mimi na wewe tu. Inachukua time na huku ana majukumu mengine. Sasa Allah akateremsha sharia ya kudhibiti tabia hiyo, akawaambia wanaotaka wakati wa faragha wa mtume watoe sadaka kabla hawajafanya hiyo faragha. Sharia hiyo imo kwenye sura hii. Wa adami mawaddati a'daillahi, Pia katika sura hii kuna sharia inayokataza watu kutengeneza mapenzi na maadui wa Allah, ila ghairi dhalika, na kuna mambo mengine mengi zaidi ya hayo, kama tahadathat anil munafiqina wa anil yahudi, kama ambavyo pia sura hii imezungumzia habari za wanafiki na Mayahudi. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bibayani qissata almujadilati Khawlata binti Thalaba. Aya zake za mwanzo zinazungumzia kisa cha maongezi ya Khawlatu binti Thalaba allati dhahara minha zawjuha. Huyu ni mwanamke ambaye mumewe amemfanyia hilo tendo la dhihari, ala adati ahli aljahiliyati fi tahrimi zawjati bidhihari. Kwa wakati ule ilikuwa ni ada, dasturi ya watu walioishi katika ujinga kabla ya Uislamu, walikuwa wakajiharamishia wake zao kwa jambo hili la dhihari. Waqad jaat tilka almar'atu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam tashku dhulma zawjiha laha. Mwanamke huyu Khawlatu binti Thalaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kushtakia dhulma aliyofanyiwa na mumewe, ndo kamfanyia hiyo dhihari. Waqalat, huyu mama alipofika kwa Mtume alisema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, akala mali, huyu mume wangu kala mali yangu, yani nilivyokuwa mimi ninavimiliki vyote katumia yeye baada ya kunioa. Wa afna shababi, ameuchakaza na ujana wangu, kanichukua mtoto na nguvu zangu, sasa niko katika hali hii ya utu uzima, sina niliwezalo sasa hivi, ndo anakuja kuniacha kwenye hali hii. Wanatharat lahu batni, tumbo langu pia kishalichakaza, sina uwezo tena kusema angalau nitapata ujauzito, nipate hivi nipate hivi, kanichakaza kila pahala. Hata idha kabirat sinni, kanitumia we mpaka sasa nimeshakuwa na umri mkubwa, mtu mzima. Wanqata waladi, sina uzazi tena mie sasa hivi. Dhahara minni, katika steji kama hii ndo kaja kuniacha tena, kuniacha kubaya kwa dhihari. Malalamiko haya ya mwanamke analalamika kwa kiongozi wa umma, kafanyiwa hivi na mumewe. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu laha, huyu mama kila akilalamika, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwambia, ma araki illa qad hurrimti alayhi, mie sioni maamuzi mengine ila umeshaharamika kwa mume huyu, ndo ushaachika hivyo. Na kuachika kwa aina hii zama zile ulikuwa hufai tena kuolewa na mwanamume mwingine yoyote mahala pengine. Ukishafanyiwa dhihari na mume wako ndo ushaachika kwa mumeo, na kwa sheria zao za wakati huo huwi halali kuolewa na mwanamume mwingine yoyote. Salalamika, tangu ujana wangu niko naye mpaka kachukua ujana wangu, nguvu zangu zimepotea, mali zangu zote katumia, halafu ananitelekeza kwenye umri huu na hali hii. Mtume anamwambia ma araki illa kad hurimti alaihi, mie sioni isipokuwa wewe umeshakuwa kwa bwana huyu ni haramu. Fakana tujadiluhu wa taqulu, na huyu mama hakukata tamaa, bado aliendeleza mjadala wake na Mtume, na akawa anamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ma talaqani walakinahu dhahara minni, huyu bwana mimi hakunipa talaka kwamba ndo nimeachika, labda tusubiri eda na hivi. Hakuniacha kwa talaka, lakini kanifanyia dhihari, kaniambia mimi ni sawa sawa na mama yake. Fayaruddu alaiha qawlahu as-sabiq, kila mama akijitetea Mtume anamrejeshea kauli yake ile ile, Ma araki illa waqad hurimti alaihi, mie sioni isipokuwa hapa kwa bwana huyu wewe ushaharamika. Thumma qalat, kisha huyu mama akasema, kaelekeza mashtaka yake mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kwa mtume ndo keshashindwa. Qalat, akasema yule mama, Allahumma inni ashku ilaik, ewe Mola wangu, sasa ninashtakia kwako. Huyu uliyemtuma nishapeleka mashtaka yangu, lakini kanijibu kama ulivyosikia. Sasa mimi ninaleta mashtaka yangu kwako. Fastajaba Allahu duaaha, Allah akajibu dua yake, akasikiliza malalamiko yake. Wafaraja kurbataha wa shakwaha, na Allah akaleta aya zilizofariji majonzi yaliyomkuta na akamtekelezea, akamtatulia kesi yake kwenye mashtaka aliyopeleka. Aya ya kwanza ndo inasomeka hivyo, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Allah anasema na mtume wake, qad samia Allahu qawla allati, Allah ameyasikia maneno ya mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, yupo hapo mbele yako anajadiliana na wewe kesi baina yake na mumewe. Watashtaki ila Allahi, aliposhindwa hapo kupata ufumbuzi, sasa mwanamke huyo ameshashtaki kesi yake kwa Allah. Wallahu yasmau tahawurakuma, na Allah ameyasikia maongezi yenu mwanzo mpaka mwisho, hiwari yenu yote Allah kaisikia. Inna Allaha samiun basir, hakika Allah ni mwenye kusikia na anaona. Hiyo ndo aya ya kwanza. Thumma, kisha baada ya hapo, tanawalat hukma thumma, kisha baada ya hapo tanawalat hukma kafarati dhihari, aya zilizofuata zikaleta maamuzi, hukumu ya kafara ya hiyo dhihari. Mtu anayetoa dhihari nini afanye? Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatuhum ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha laafuwun ghafur. Thumma, kisha baada ya hapo, tahadathat an maudhui tanaji, aya zilizofuata zikazungumzia kuhusu maudhui ya siri. Wanakaa watu wawili, watatu, wanne kunong'ona siri yao, wana jambo lao wenyewe, hukumu yake imezungumziwa hapa. Watanaji, na hii tanaji huwa alkalamu sirran baina ithnaini fa akthar, ni maongezi ya siri baina ya watu kuanzia wawili na kuendelea. Tuna kikao chetu cha ndani, tunazungumza siri zetu za kampuni, tunafanya hivi, hiyo ndo najwa. Waqad kana hadha min adabi lyahudi walmunafiqina, waqad kana hadha, na hii habari ya hivi vikao vya siri ilikuwa min dabi lyahudi walmunafiqina, ni katika dasturi ya Mayahudi na wanafiki, ndo walokuwa na tabia ya kukaakaa chemba, wakanong'ona, wakapanga mikakati yao faragha, liidhai lmuminin, wanazungumza siri zao na wanatoa maazimio ya namna gani watawafikishia waumini maudhi. Wana siri zao watu wengine. Fabayanat hukmahu, aya za sura hii zikabainisha hukumu yake hizo siri za watu. Wahadharat lmuminina min awaqibihi, na aya za sura hii zikawatahadharisha waumini na matokeo ya siri hizo. Kwa hiyo waumini wao hawapaswi kufanya kama wanavyofanya Mayahudi na wanafiki, wakakaa mahala faragha, wakapanga mambo yao ya uhalifu siri, alafu wakaimplement kuwafikishia watu wengine madhara. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, waumini wameambiwa, kwani hamjui nyinyi, hamuoni kwamba Allah anayajua yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhini?
Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, haupatikani mnong'ono wa watu watatu ila Allah anakuwa ndo wanne wao. Kama wamekaa watu watatu, wasijione wako watatu, na Allah anakuwepo, anasikia minong'ono hiyo na siri hizo. Wengine husema tuna mambo yetu, mkakati tuliopanga mara hii hata Allah hajaushtukia huo, Mungu mwenyewe hana taarifa nao. Anawaambia haiwezekani, wakikaa watu watatu yeye anakuwa wanne. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala hauwi mnong'ono wa watu watano ila Allah anakuwa wa sita. Wala adna min dhalika wala akthara illa huwa maahum aina ma kanu, wala hauwi mnong'ono wa watu wachache zaidi ya watatu wala wa wingi zaidi ya watano, ila Allah huwa pamoja na wenye kunong'ona, wenye siri yao, vyovyote walivyo, popote walipo. Ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Wahadathat suratu anil yahudi allana, sura hii pia imesimulia habari za Mayahudi wenye laana ya Allah, alladhina kanu yahuduna majlisa rasuli sallallahu alayhi wasallam, alladhina kanu yahduruna majlisa rasuli sallallahu alayhi wasallam, hawa walikuwa wanahudhuria kwenye kikao cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayuhayyawnahu bitahiyati malghuza, wanamsalimia kwa salamu za kebehi, salamu mbaya, salamu ambazo ndani yake zinaingia matusi au mnaingia laana. Dhahiruha tahiyatu wassalam, walivyokuwa wakasema kidhahiri, utaona wanasalimia, wanamsalimia Mtume. Wabatinuha, lakini kwa siri, ashatima walmusabba, kwa siri walikuwa wanasema maneno yao kwa kumshutumu Mtume na kumtukana. Kaqauluhum assamu alaik, kama wanavyosema assamu alaik, wanajifanya wanazungumza Kiarabu cha ndani, we huwezi kuwashtukia. Assamu alaik ya Rasulullah. Sasa samu maana yake ni mauti, ni sawa sana kuambia ufilie mbali we mtume wa Mungu. Sasa unaona kasalimia assalamu alaikum, lakini lamu hukuisikia. Assalamu alaika ya Muhammad. Yaanuna almauta, wakisema hivi wanamaanisha wanamuombea mauti, mauti ya kushukia ewe Muhammad. Alafu Allah akasema, wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi llah, wakikujia hawa watu ukionana nao wanakusalimia si kwa salamu alizofundisha Allah, wanasema maneno mengine. Watanawalat suratu lhaditha anil munafiqin, alafu pia sura hii ikasimulia habari ya wanafiki bishai min alishabi, kwa kiasi kidogo cha mambo yanayowahusu kwa mtiririko maalum imezungumza. Faqad ittakhadhu alyahuda bikhassatin asdiqau, wanafiki ambao walikuwa wamedhihirisha Uislamu kwa nje nje, lakini walikuwa ni marafiki wazuri tu, tena watu watiifu na waaminifu kwa Mayahudi. Huku wanasema ni Waislamu, wanamkubali Mtume, lakini pia kwa Wayahudi walikuwa wako vizuri tu, wanajipendekeza na wanakubalika. Yuhibbunahum, wanafiki walikuwa wanawapenda Mayahudi ambao ni maadui wa Mtume. Wayuwalunahum, na wanawafanya ndiyo vipenzi na viongozi wao kuliko Mtume. Wayunakiluna ilaihim asrara almuminin, na wanafiki kwa sababu walikuwa wanapata chochote kwenye vikao vya waumini, wanachukua zile siri za waumini wanawapelekea Mayahudi. Fakashafati assitar, aya za sura hii zikafungua pazia. Kama walikuwa wamejificha nyuma ya pazia, aya zimekuja kufungua lile pazia.
Wakaonekana kule walikojificha wanafiki. Kashafat sitari an haulai almudhabdhabina wafadhahathum, aya za sura hii zimeondosha pazia, wakaonekana wale watu ambao ni mudhabdhabina kwenye Uislamu wako na kwenye Uyahudi wako, na aya za sura hii zikawaumbua, zikawafedhehesha. Aya zinasomeka: alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wayahlifuna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Wa khutimat suratu lkarima, na imemalizwa sura hii tukufu bibayani haqiqati lhubbi fillahi, kwa kubainisha uhakika wa mapenzi ya kupendwa Allah subhanahu wa ta'ala, walbughdhi fillahi, na hakika ya chuki upande wa Allah. Yani mtu anatakiwa akimpenda mtu ampende kwa ajili ya Allah, na kama kuna mtu anamchukia amchukie kwa ajili ya Allah. Huyu simpendi kwa sababu kafiri, alafu kafiri mwenye madhara kwa imani na waumini. Sababu hiyo inakubalika umchukie mtu. Huyu ninampenda kwa sababu ni mumin mwenye taa katika mambo ya dini na ana manufaa kwa Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo unampenda unayempenda kwa ajili ya Allah na unamchukia unayemchukia kwa ajili ya Allah. Hiyo ndo dini inavyotaka. Usimchukie mtu kwa sababu ya hasadi tu ya kumwonea choyo kwa neema katika neema alizopewa, na usimpende mtu kwa sababu tu ya maslahi ya dunia, miongoni mwa maslahi yanayopapatikiwa, wakati mtu wenyewe ana madhara kwenye dini, si mtu rafiki kwa Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo sura hii aya zake mwisho imezungumzia bayanu haqiqati lhubi fillahi, imebainisha uhakika wa mapenzi anayopaswa mtu kupenda, apende kwa ajili ya Allah, walbughdhi fillahi, na kama ni chuki achukie mtu kwa ajili ya Allah. Alladhi huwa aslu limani wa awthaqu ura dini, kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah, huu ndio msingi wa imani ya Kiislamu na ndiyo mpini madhubuti wa dini, mtu anapaswa kushikilia huu. Wala budda fi iktimali limani, hapana budi katika kule kukamilika au kukamilishwa kwa imani ya mtu, min muadati adai llahi, kuambatane na kuwafanyia uadui maadui wa Allah. Kama wewe unatengeneza uadui, wewe uwe ni adui kwa maadui wa Allah, sio uwe adui kwa vipenzi vya Allah. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, huwezi kuwakuta watu wanaomwamini Allah na wakaamini kuna siku ya Kiyama, yuwaduna man hada Allah wa rasulah, wakawa wana mapenzi na watu wanaopingana na Allah na mtume wake. Huwezi kuwakuta waumini wanaomwamini Allah wakawapenda maadui wa Allah, walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao waliowazaa. Huwezi kuwakuta wanawapenda baba zao ambao ni maadui wa Allah, au abnaahum, au watoto wao wenyewe waliowazaa. Waumini huwezi kuwakuta wanawapenda watoto wao ambao ni maadui wa Allah, au ikhwanuhum, au ndugu zao. Waumini huwezi kuwakuta wana mapenzi na ndugu zao ambao ni maadui wa Allah, au ashiratuhum, au jamaa zao kwenye family. Huwezi kuwakuta watu wana mapenzi na watu ambao ni maadui wa Allah. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, watu wanaowachukia maadui wa Allah, hawa ndio ambao Allah kaandika imani kwenye nyoyo zao. Ila akhiri suratul karima, ila akhiri suratul karima, mpaka mwisho wa sura tukufu. Kwa ufupi, Suratul Mujadila iko hivyo. Tukianza kusoma kwenye aya yake ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Qad samia Allahu qawla allati, kwa hakika amesikia Allah kauli ya mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, kaja kwako Mtume anaongea na wewe kuhusu mumewe. Mwanamke mke wa mtu kapatwa na mtihani kwenye ndoa. Mtihani kwake yeye ulikuwa ni mkubwa na mgumu. Kenda kwa Mtume, ndo kiongozi wa umma, kutaka kidogo apatiwe takhfifu. Na ukizingatia huyu Mtume, kama hii ni kesi ya kisharia, yeye ndo kadhi, kwa sababu sharia ndo zinateremshwa kwake, na yeye ndo mwalimu mtaalamu wa kuonyesha umma jinsi ambavyo sharia zinafanya kazi. Kama ni suala la uongozi, yeye ndo kiongozi mkuu wa umma. Kwa hiyo kama ni suala tu linalotaalaki na mambo ya utendaji, yeye ndo mtatuzi wa tatizo hilo. Yeye Mtume ni kama walii kwa waumini wote, waliyun aam. Kwa hiyo masala mazito lazima anapelekewa yeye kuyatatua, ayapatie ufumbuzi. Kwa hiyo kuna mtu miongoni mwa wafuasi wake, mwanamke, kapatwa na mtihani mgumu kwake, mzito, akaona mahala muafaka pa kupatiwa ufumbuzi mtihani wake, aende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ili apate takhfifu. Mama Aisha radhiallahu anha, huyu ni mke wa Mtume, na mkasa huu umetokea nyumbani kwake Mama Aisha. Amesema Mama Aisha radhiallahu anha, qalat, kasema alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu alaswata, sifa njema anastahiki kusifiwa nazo Allah ambaye usikivu wake umezimiliki sauti zote. Anasikia mno Allah subhanahu wa ta'ala, kila aina ya sauti, hata iwe nduchu. Kwa nini akasema hivi mama? Anasema laqad ja'atil mujadilatu, kaja mwanamke mwenye maongezi yake, kaja na mjadala wake mwanamke huyu, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukallimuhu, kaja kuzungumza na Mtume faragha, mambo ya siri ya nyumbani kwake. Tena kazungumza kwa sauti ya chini, kwa sababu ni mambo ya aibu na yanatia haya na huzuni pamoja. Kwa hiyo kamjia Mtume nyumbani kwake, na Mtume yuko na mkewe huyo Mama Aisha. Mtume akakaa naye faragha sehemu hiyo ya ukumbini kumsikiliza shida zake. Mama Aisha anasema wa ana fi nahiyati lbaiti, mimi niko upande wa pili wa hicho chumba au eneo ambalo wanazungumza, lakini nilipokuwa nimekaa mimi, ma asmau ma takulu, sikuwa nikisikia huyu mwanamke anasema nini. Kajitahidi kuzungumza maneno yake kwa siri, anamsikilizisha yule aliyokuja tu kumsikilizisha. Mimi nipo ndani chumbani pale pale au ukumbini pale pale, ma asmau ma takulu, sisikia anachokisema, lakini nashangaa kuja kusomwa aya fa anzala Allahu azza wa jalla, ameteremsha Allah mwenye nguvu na utukufu aya akasema, qad samia Allahu qaula allati, kwa hakika amesikia Allah kauli ya mwanamke ambaye tujadiluka fi zaujiha, kaja kujadiliana na wewe, kafungua maongezi baina yake na wewe kuhusiana na mumewe. Watashtaki ila Allah, na mwanamke huyu sasa anashtaki kesi yake au shauri lake kwa Allah. Kaja mwanamke kwako kujadiliana nawe kwa kesi baina yake na mumewe, aliposhindwa kupata ufumbuzi, watashtaki ila Allah, sasa kashtaki kesi yake kwa Allah. Wallahu yasmau tahawurakuma, na Allah kasikia hiwari iliyojiri baina yenu, kasikia Allah alichokisema yeye na kasikia ulichomjibu, kila ulichosema kasikia. Inna Allaha samiun basir, hakika Allah ni mwingi wa kusikia na anaona sana, anasikia sana na anaona.
Sababu nuzuli hadhihi alaya, awalan, sababu ya kushuka aya hizi za Suratul Mujadila, sababu ya kwanza inatajwa ruya, panasimliwa kwamba anna Khawlata binti Thalabatu, huyu Khawla binti Thalaba imraatu Aus ibn Samit, alikuwa ni mke wa sahaba aitwaye Aus ibn Samit. Aus ibn Samit ndo mume, mkewe ndo huyu anaitwa Khawlatu binti Thalaba. Sasa pametokezea mitihani ya kindoa kati ya Aus ibn Samit na mkewe Khawla binti Thalaba. Arada zawjuha muwaqa'atuha, arada zawjuha muwaqa'atiha yawman faabat. Chanzo cha kesi, huyu bwana alitaka haki yake ya ndoa, mwanamke akamgomea. Faghadhiba, mume akakasirika. Wa dhahara minha, ndo akamfanyia dhihari. Kumfanyia mke dhihari, walikuwa na utamaduni huu watu wakati wa ujahilia. Akikasirika, hasira imepanda, anamwambia kuanzia leo mimi wewe ninakuona kama mgongo wa mama yangu, maana kama mama yangu alinibeba nilipokuwa mchanga, baada ya kukua hajanibeba tena. Kwa hiyo na mimi kuanzia leo kama nilivyouacha mgongo wa mama yangu, na wewe ndio hivyo hivyo. Ndo dhihari. Na wakati huo wa nyuma, kabla ya Uislamu, wanaume walikuwa wanawafanyia wake zao hivi, na akiachwa kwa mtindo huu mwanamke anakuwa ndo keshaharamika, haolewi tena na mwanamume yoyote. Inasemekana sio kwamba huyu mwanamke kakataa kagoma kutoa haki, lakini huyu bwana kaja kutoka safari zake, huyu mama keshati ya udhu anataka kusali, labda swala ya alasiri kama hivi. Bwana akaomba mpango, kaambia nisubiri nimalize faradhi kwanza ya swala, alafu tutaendelea. Lakini sijui kapindwa na nini, mshipa umemsimama, asema hapana, kwanza nipe mie haki yangu, alafu tena ndo utafanya hivi. Mwanamke yeye akaona option nzuri ni kwamba aswali kwanza, akishamaliza kuswali tena wakati wa kutosha utakuwepo afanye mambo yao. Hili ndo lilimkera huyo bwana, yeye alitaka apewe kwanza, alafu tena mwanamke atafute maji ya koge, ajitoharishe tena akaswali. Kipaumbele cha mwanamke yeye kataka aanze kuswali kwanza, aondoe wajibu, awe na wakati wa kutosha wa faragha na mume wake. Basi na shaitani tu kwenye sababu ndogo huingia kati, mambo yakawa makubwa. Kwa hiyo chanzo cha mgogoro ni hicho. Aus ibn Samit karudi nyumbani, arada zaujaha, kamtaka mke wake, muwaqaatiha, wafanye lile wanalofanya mke na mume, yauman, siku moja. Faabat, huyu mwanamke akajizuia akakataa, na kwa sababu ndo hiyo tuliyoieleza, akatekeleza swala kwanza, huku mume kanuna. Faghadhiba, akakasirika mume, wa dhahara minha, na akamfanyia dhihari. Sasa muda wa kusubiri mtu akaswali tu, wewe utakuwa umepoteza nini? Ndiyo mshipa umepinda, umesimama, lakini si usubiri tu kidogo. Lakini shaitani kaingia kati, akafanya maamuzi magumu huyu bwana. Kwa hiyo huyu mama baada ya kumaliza faradhi yake, faatat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, akamwendea Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, waqalat, akamwambia. Mwanamke ndiye aliyekwenda kwa Mtume kulalamikia mkasa uliomkuta. Alipofika akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna Ausan dhahara minni, mume wangu Aus ibn Samit amenifanyia dhihari, bimaana kaniwacha uachaji mbaya. Baada an kabirat sinni, amekuja kunifanyia jambo hili wakati nimeshakuwa mtu mzima, umri wangu umesonga sasa, sina soko, nani tena atakuja kunioa hapa sasa hivi? Kaja kunifanyia kituko hiki cha dhihari wakati nimeshakuwa mtu mzima. Waraka azmi, mifupa yangu sasa hivi ishakuwa dhaifu, sina nguvu tena ya mwili. Wa inna li minhu sibyatun sighara, wa inna li minhu sibyatan sighara, na mimi nina vitoto vidogo nilivyozaa naye. Kaniacha mwacho mbaya mume wangu, na sasa hivi mimi nimeshakuwa dhaifu na mtu mzima, lakini nina watoto nimezaa naye. Sasa suala litazaa matatizo mengi kwenye kila nyanja. Watoto hawa waliokuwa bado wadogo, wako kwenye umri tegemezi, in dhamamtuhum ilaihi dau, nikisema nimwachie watoto wake alee mwenyewe, watoto wangu watapotea. Maanake mwanamme sio mlezi, mimi ndo nishakuwa si mkewe tena, sitokaa muda wa kutosha hapa nyumbani. Nikimuachia mimi watoto wangu, dhau, watapotea, hawatakuwa na malezi. Wa in dhamamtuhum ilayya jau, na watoto hawa nikiwang'ang'ania mie nitoke nao watakufa njaa, maana mimi si mchumi, sina chochote ninachokimiliki cha kuwahudumia. Makuzi ya watoto yanategemea tuwe pamoja. Mwenzangu watoke akahangaike, mie nitabaki nyumbani kuangalia watoto. Kimepatikanwa kingi tunakula, kimepatikanwa kihaba, siku zinaenda. Sasa anakuja kuniacha kwenye mazingira haya, hii hali tutaifanyaje? Kenda kutafuta kutatua mgogoro au tatizo lililopo kwa kiongozi wa umma. Fama tara, sasa we Mtume unaonaje kwenye shauri letu hili? Mama huyo kaenda kwa Mtume karipoti tatizo lililotokea kwa kusema, inna Ausan dhahara minni, mume wangu Aus ibn Samit kanifanyia dhihari, kuanzia sasa kaniambia mimi ni kama mgongo wa mama yake. Amefanya maamuzi haya baada an kabirat sinni, baada ya mimi umri wangu kuwa mkubwa kama unavyoniona. Waraka azmi, mifupa yangu ishadhoofika, sina nguvu tena mimi sasa hivi hapa. Wa inna li minhu sibyatan sighara, na mimi nina watoto wadogo niliozaa naye. Watoto sasa, indhamamtuhum ilaihi dau, nikimwachia mwenyewe watoto wake, wanangu watapotea, hawatokuwa na matunzo na malezi. Baba peke yake si mlezi wa watoto. Wa in dhamamtuhum ilayya, nikisema nikae nao mimi watoto, jau, watakufa njaa. Mimi sina machumi, niletewe nikorofishe nipike. Fama tara, sasa hapa Mtume unaonaje kwenye kesi yetu hii? Faqala laha, Mtume akamwambia huyu mama, ma araka illa qad hurimti alaihi, mimi sioni zaidi ya kuwa wewe ushakuwa ni haramu kwa mume huyo, si mumeo tena, naona ushaachika. Ma ara, sioni illa qad haramti alaihi, illa qad hurimti alaihi, sioni zaidi ya kuwa wewe ushaharamika kwake. Faqalat, yule mama alipokosa ufumbuzi kwa Mtume akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, wallahi ninakuwa pia kwa jina la Allah, ma dhakara talaqan, mume wangu hakutamka neno la talaka. Nakuwa pia kwa jina la Allah, ma dhakara talaqan, hakutaja habari ya talaka kwamba nimekwacha si mke wangu. Kama hivyo tungerejeana, hasira zake zingeisha, akarudi tukarejeana. Lakini hakutamka neno talaka, katamka neno la dhihari. Wa huwa na huyo ninayemshtaki ninayemlalamikia, Abu waladi, ni baba wa watoto wangu, nimezaa naye mimi. Hakunitamkia talaka kwamba labda kaniacha, kantamkia dhihari kwamba mimi ni kama mama yake. Wa huwa abu waladi, na huyu ndiye baba wa watoto wangu. Wa ahabu nasi ilayya, tena huyu ni katika watu wanaopendeza sana kwangu, ni mtu ninayempenda kuliko watu wote. Yani hatujagombana, hakuna kitu kilichofanya afanye maamuzi hayo. Mimi nampenda, lakini bado kaleta tatizo hili. Fajala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuidu qaulahu, anarejea maneno yake yale yale, ma ara illa waqad hurimti alayhi, mimi sioni zaidi ya kuwa ushaharamika kwake. Maneno aliyokutamkia wewe sasa ishakuwa kwake yeye ni haramu, huwezi kuwa mke wake tena. Ma araka illa qad hurimti alaihi, mimi sioni ila wewe ushaharamika kwake. Wa hiya takarruru qawliha, anarejea na yeye mama yule mwanamke anarejea maneno yake yale yale, hajanipa talaka, kanifanyia dhihari, hebu hili lipatie ufumbuzi turudi. Mtume akaona na yeye hana ufumbuzi ila keshaharamika mwanamke. Fama zalat turajiuhu wa yurajiuha, hawakuacha kurejesheana maneno haya. Mwanamke anakariri yale yale, hajanipa talaka, na mtume anakariri yale yale, mimi ninavyoona ushaharamika. Maongezi yao yakawa yameishia hapo, hata nazala qaulahu taala, mpaka ikateremka aya yenye maneno ya Allah, qad samia Allahu qaula allati tujadiluka fi zawjiha. Maana alipokata tamaa huyu mama kwa mtume wa Allah, akapeleka mashtaka yake kwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Pale pale hakuna wasila wala wasita wala sijui vitangulizi, sijui upitie kwa nani upeleke maombi, directly ukapeleka malalamiko yake kwa Allah, na Allah akarespond all over the sudden. Qad samia Allahu, kwa hakika amesikia Allah, qaula allati, maneno ya mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, anajadiliana na wewe mtume kuhusu kesi yake na mumewe. Watashtaki ila Allah, na sasa baada ya kushindwa kwako anashtaki kwa Allah. Wallahu yasmau tahawurakuma, na Allah anasikia hiwar baina yenu, amesikia unachosema wewe na anachosema yeye. Inna Allaha samiun basir, hakika Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Ruya rawa al-Bukhari an Aishata annaha qalat, Imam Bukhari kwenye sahihi yake amesimulia maneno yanayotokana na Mama Aisha radhiallahu anha kwamba Mama Aisha amesema, tabaraka alladhi wasi'a sam'uhu al-aswata, ametukuka Mola ambaye usikivu wake umezimiliki sauti zote, anasikia kila aina ya sauti. Yani anamsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza. Laqad jaat almujadilatu, alikuja mwanamke na maongezi yake ya siri. Mwanamke huyo Khawlatu binti Thalaba, anaitwa Khawla binti Thalaba. Fakallamat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, mwanamke huyu kaja nyumbani akaongea na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Wa ana fi jinabil baiti, mimi niko upande wa pili wa sehemu waliokuwa wamekaa kwenye hiyo nyumba. Asma'u kalamahuma, nilikuwa nasikia maneno yao, baadhi ya maneno yao. Wa yakhfa ala ba'dihi, lakini maneno mengine huyu mama alikuwa anajaribu kufinya sauti yake nisisikie. Mengine ninasikia, mengine siyasikii, mengine ya aibu, hupendi yatoke, lakini ndo unayatafutia ufumbuzi, inabidi uyatoe pahala unapotegemea utapatikana ufumbuzi. Kwa hiyo kaja nyumbani, anaongea na mtume nyumbani kwake. Mama Aisha anasema nipo, lakini maneno mengine nayasikia na maneno mengine anajaribu kufinya sauti yake yule mama siyasikii.
Wahiya tashtaki zaujaha, kaja kumshtaki mumewe mambo yaliyojiri kwake huko yeye na mumewe, kaja kushtaki kwa Mtume. Watakulu, alikuwa anasema ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, abla shababi, mume wangu kauchakaza ujana wangu, yuko na mimi tangu niko kijana na sura yangu vyema mpaka sasa hivi tena sina soko. Wanatharat lahu batni, na tumbo langu kalichakaza vivyo hivyo, niko kama unavyoniona, nishamzalia watoto wengi mpaka nimefikia wakati huu. Hata idha kabira sinni, mpaka umri wangu sasa umeshakuwa mkubwa, kakaa na mimi kwa muda mrefu. Wanqataa waladi, na watoto wangu wameshakatika, yani sina kizazi tena mimi sasa hivi. Dhahara minni, kwenye umri huu na hali hii ndo anakuja kunifanyia dhihari. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Ninaishije? Mtume ndo akamwambia yale maneno yake alomwambia, ma ara illa qad hurimti alaihi, mie sioni zaidi ya kuwa ushaharamika kwake. Yule mama akasema, Allahumma inni ashku ilaika, e Mola wangu, sasa mie ninashtaki kwako, nimekuja hapa kwa mtume wako lakini siyaelewi, nashitaki kwako. Fama barihat, haukupita muda, haukupita muda, hata nazala Jibril, mpaka akaja Jibril bihadhihi alaya, kaja na aya hizi, bihadhihi alayati, Jibril kashuka akaja na aya hizi. Situation ilikuwa iko hivyo. Kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kwa hakika Allah amesikia maneno ya mwanamke anayejadiliana na wewe kuhusu kesi baina yake na mumewe. Qad la tadkhulu illa ala al-af'ali. Shekhe anasema hii qad haingii kwenye sentensi ila huambatana na af'al, vitenzi. Qad samia, qad yakunu. Wa idha dakhalat ala almadi, qad ikiingia kwenye kitenzi kilichopita, afadat tahqiq, huwa inamaanisha hilo jambo ni hakika na si vinginevyo. Wa idha dakhalat ala almudari'i, lakini qad ikiingia kwenye kitenzi kinachoendelea, afadat taqlili, inamaanisha inatupa faida ya kwamba panadogoshwa, inakuwa inaongelea kwa uchache. Kakaulika, kama unavyoweza kusema qad yajudu albakhil qad yajudu albakhil, mtu mwenye sifa ya ubakhili leo kidogo kaonekana kafanya ukarimu, kafanya vyema angalau, ndo hiyo kwenye mudhari. Wa qad yanzilu almatar, au unaweza ukasema qad yanzilu almatar ni kitenzi kinachoendelea, mvua inashuka au inanyesha, inamaanisha ni mvua ndogo ndogo tu. Walmaana, na maana haqqan, hii maana iliyoko kwenye aya iliyoambatishwa na kitenzi kilichopita, qad samia Allahu, maana yake haqqan laqad samia Allahu qawla almar'a, kwa hakika amesikia vizuri kwa ukamilifu. Allahu amesikia kauli ya huyo mwanamke, allati turajiuka, mwanamke anayebadilishana maneno na wewe, watuhawiruka, anafanya conversation. Hiwari ni mazungumzo baina ya watu wawili, huyu anasema na huyu anasema, huyu kaleta hoja na huyu kajibu hoja, hiyo ndo hiwar. Kwa hiyo amesikia vizuri kwa ukamilifu Allah subhanahu wa ta'ala maongezi ya mwanamke ambaye kaja kuongea na wewe fi sha'ni zaujiha, kuhusu kesi ya nyumbani kwake baina yake na mumewe. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, wa maana simaihi taala, na maana ya kusikia kwake Allah mtukufu, liqauliha, kauli ya huyo mwanamke, ijabatu duaiha, maana yake sio kasikia tu ndo yamepita, kasikia na kwamba kesha react Allah, keshachukua hatua, keshaleta ufumbuzi. Mashtaka ya huyo mama unayemfifilisha Yamefika kwa Allah na Allah keshapata ufumbuzi, keshatoa ufumbuzi wa mashtaka hayo. La mujarradi ilmihi taala bidhalika, sio kwamba kasikia tu anajua kilichojiri, na hatua keshachukua, maamuzi keshatoa. Wa huwa ka qaulu lmusalli, hii ni kama kauli ya mtu mwenye kusali anaposema samia Allahu liman hamidahu. Samia Allahu, keshasikia Allah, liman hamidahu, kumsikia yule anayemuhimidia. Maana sio kamsikia ndo yamepita, kuna na mengine yanazalikana ndani ya kusikia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kad samia Allahu qaula allati, kwa hakika ameshasikia Allah kauli ya mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, anajadiliana na wewe kuhusiana na kesi baina yake na mumewe. Watashtaki ila Allah, tena kwa taarifa yako, huyo mwanamke kwa sasa kesi yake keshaipandisha mahakama ya juu, ameshtaki kwa Allah, yani tadarraa ila Allahi, tatadarrau ila Allahi, amenyenyekea kwa Allah, kaipeleka kesi yake kwa Allah kwa unyenyekevu. Fi tafriji kurbatiha, kapeleka malalamiko yake kwa Allah kwa kutegemea kupata faraja ya mkasa wake, atatuliwe tatizo lake, na Allah keshasikia na keshaleta utatuzi wa tatizo hilo. Wallahu yasmau tahawurakuma, naelewa kwamba Allah kayasikia maongezi yenu yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Wallahu yasmau, Allah anasikia tahawurakuma, majadiliano yenu. Wallahu jalla waala, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, yasmau hadithakuma, anasikia maneno yenu, mazungumzo yenu, wa murajaatikum alkalam, na jinsi mnavyorejesheana maneno. Yeye akiraise hoja yake Allah kasikia, na wewe unavyomjibu Allah kasikia. Madha qalat laka, Allah kasikia nini mwanamke huyu kakwambia. Wa madha radatta alaiha, na Allah kasikia nini ulichomrejeshea. Ndo hiwari, mazungumzo yenu ya pande mbili yote yako kwa Allah, 100% yamesikika. Inna Allaha samiun basir, hakika Allah ni msikivu sana, anasikia vya kutosha na anaona yanayojiri. Samiun, Allah ni msikiaji. Biman yunajihi, kwa yule anayezungumza naye kwa kunong'ona, anamsikia Allah kila anayenong'ona na Mola wake. Wayatadarau ilaihi, Allah anamsikiliza vizuri anayenyenyekea kwa Mola wake. Basirun biamali libadi, Allah ni mwenye kuona matendo ya waja wake. Wa huwa katalili lima qablahu, mwisho aya ilivyomalizia ni kama sababu ya hayo yaliyojiri kabla ya haya maneno ya mwisho. Sababu ya kwamba Allah kasikia ni kwa sababu yeye ndo tabia yake kusikia na kuona. Muko huko mmefanya mambo yenu ndani, faragha, siri, lakini Allah yuko pamoja na nyinyi, kasikia kila kilichojiri. Wa kila huma, na yote haya mawili, min siyaghi lmubalagha, samiun basir, yote yako katika sigha ya mubalagha, yani mubalighun fil ilmi. Allah elimu yake imeenda mno, ana elimu ya kina kabisa ya upeo wa hali ya juu. Bilmasmuati, anajua vile vya kusikilizwa vinavyosikiwa, anavisikia. Walmubsirati, na elimu yake imeenda mno katika vinavyoonekanwa, anasikia vinavyosikilizwa na anaona vinavyoonekanwa. Thumma dhamma taala dhahir, thumma dhamma taala dhihara wa bayyana hukmahu wa jazaa failihi faqala. Aya inayofuata ya pili, Allah akalaani, kaumbua Hii tabia ya dhihari wanayoifanya watu wakati huo wa ujahilia. Halafu akabainisha kwenye aya hiyo hiyo hukumu, kaleta sharia, wanaofanya amali hii sharia ipi itumike kuwahukumia na malipo wanayostahiki kupewa, yani hukumu yake wanaofanya kosa hilo la dhihari. Faqala, akasema alladhina yudhahiruna minkum, wale wanaofanya dhihari miongoni mwenu nyinyi Waislamu, min nisaihim, kuwafanyia dhihari wake zao, ile kwambia wewe nakuona kama mgongo wa mama yangu. Wanaofanya mambo haya katika nyinyi waelewe kwamba ma hunna ummahatihim, wake zao hawabadiliki wakawa mama zao. Si kweli. Mke wako atabaki mke wako na mama yako anabaki mama yako, wote wanawake, lakini kwako wewe wana hadhi tofauti. Kumwambia mkeo nimekuona wewe kama mama yangu, hageuki akawa mama yako, anabaki kuwa mkeo. Alladhina yudhahiruna minkum, wale wanaofanya dhihari miongoni mwenu, min nisaihim, kuwafanyia dhihari wake zao, ma hunna ummahatihim, hawageuki wale wake wakawa ni mama zao. Huwa ni maneno tu mabaya machafu umesema, lakini hawi mama yako mkeo. Alladhina yaquluna linisaihim, wale wanaosema kuwaambia wake zao, antunna kadhuhuri ummahatina, nyinyi wanawake tunakuoneni kuanzia sasa kama migongo ya mama zetu. Yaksuduna bidhalika tahrimihinna alaihim, wanakusudia kwa maneno yao hayo wajiharamishie mahusiano baina yao na hawa wake zao. Katahrimi ummahatihim, kama wanavyojiharamishia mama zao na hawa wawe haramu vile vile, ndo wanavyokusudia. Allah akasema lasna fil haqiqati ummahatihim, wake hawageuki kwa uhakika wakawa ni mama zao. Wa innama hunna zaujatuhum, hawa wanabaki kuwa ni wake zao. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imamu Fakhru Razi kasema hapa, aldhiharu huwa ibaratun an qawli rajuli limraatihi. Dhihari, kama unauliza dhihari ndo nini? Dhihar huwa ni maneno yanayosemwa na mwanamume kumwambia mkewe, anamwambia anti, wewe mwanamke wewe, alayya, kwangu mimi kuanzia sasa, kadhahri ummi, anti alayya kadhahri ummi, wewe kuanzia sasa hivi kwangu mimi ninakuona kama mgongo wa mama yangu. Wakati huo wa ujahilia watu walikuwa wakihamaki, wanawaambia hivyo wake zao, halafu ndo wanakuwa wameharamika. Yaksidu, mwanamme akisema hivi huwa anakusudia ala alaiki haramun, wewe au mimi juu yako wewe mwanamke ni haramu. Kauluwi ala ummi, kama ilivyokuwa mimi ni haramu kulala na mama, na wewe utakuwa ni haramu vile vile. Walarabu taqulu fi talaqi, na Waarabu huwa wanasema katika kuacha, nazalat an imra'ati, nazaltu an imraati. Waarabu wakiacha husema nazaltu an imraati ay talaqtuha. Nazaltu an imraati maana yake nimeshaachana na mke wangu, nimemwacha. Fagharaduhum min hadhihi lafdhati, makusudio yao wakitamka maneno kama hivi, taharimu muasharatiha, wanajiharamishia yale mahusiano ya mke na mume na hao wake zao. Tashbihan bil ummi, Wanafananisha ninavyojiharamishia wewe ni sawa sawa na uharamu wa jambo hili kwa mama yangu. Wa kauluhu minkum, na kauli ya Allah aliyoisema kwenye aya hii, minkum alladhina yudhahiruna minkum, wale wanaofanya dhihari katika nyinyi. Hii minkum maana yake taubikhun lilarabi wa tahjinun liadatihim fi dhihari, ni kuwabeza waliokuwa wanafanya mambo haya wakati huo katika Waarabu, na pia ni kuiumbua ile dasturi yao waliokuwa nayo kuonekana sio ungwana, sio ustaarabu. Liannahu kana min aimani ahli aljahiliya, kwa sababu yale yalikuwa ni katika mambo ya viapo vya wakati wa ujinga kabla ya Uislamu, khasatan duna saira alumami. Waarabu peke yao ndo waliokuwa wana dasturi hizi wakati huo wa ujahilia, sio umma nyingine au kabila nyingine. Hili lilikuwa linapatikana kwa Waarabu tu, na ndio maana wakaambiwa minkum. In ummahatuhum illa allai waladnahum, hawawi mama zao ila wale wale waliowazaa tu ndo mama zao. Mke hageuki akawa mama. Kwa hiyo si mama zao, wanabaki kuwa ni wake zao. Mama zao ni wale waliowazaa tu. In ummahatuhum illa allai waladnahum, hawawi mama zao ila wale wale waliowazaa tu. Ai ma ummahatuhum fil haqiqati illa alwalidatu allati waladnahum, hawawi mama zao kwa uhakika ila wale wale tu ambao ndo waliwazaa, min butunihinna, kutoka kwenye matumbo yao. Wa fil mathali, na katika mfano kwenye lugha, waladuka min dami. Wa fil mathali, katika mfano wanasema waladuka min dami akhibika, wa huwa taakidun liqawlihi ma hunna ummahatihim, mwanao anatokana na damu ya mifupa yangu au ya mwili wangu. Kwa hiyo yule aliyesababisha kupatikana mtoto ndiye mzazi wa mtoto. Hawezi mwingine akaambiwa huyu ni mtoto wa fulani au fulani yule ni mtoto wako. Kwa hiyo yule ambaye kazaa mtoto ndo anakuwa ndo mama wa mtoto. Hapachikwi jambo hili kwa maneno tu, mtu mwingine akaambiwa huyu ni sawa sawa na mama yako. Ma hunna ummahatuhum, hawa wake zao sio mama zao. Ziyadatun fi tawdihi wal bayani, expression hiyo. Ma hunna ummahatuhum, hawa wake zao sio mama zao. Ziyadatun fi tawdihi wal bayani, hii ni nyongeza katika kufafanua na kuweka wazi mambo. Wake zao sio mama zao. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, lakini pamoja na kwamba wake zao si mama zao, wanaposema maneno haya huwa wanasema munkar, maneno maovu, min alqawli, katika maneno wanayotamka, wazura, na hii inakuwa ni katika jumla ya uongo. Wanasema uongo, wanasema huyu mke wangu sasa hivi kageuka kawa kama mama yangu. Ni maneno mabaya wanayoyasema, halafu ni uongo. Walhalu inna haulai almudhahirin, ilhali hawa wanaofanya dhihari, la yaquluna kalaman munkaran, wanaongea maneno mbele ya Allah yanachukiza, hayapendezi. Hapo ndo wanapokosea. Tunkiruhu alhaqiqatu wa yunkiruhu shar'u, ule uhalisia wa kimaumbile unalikataa jambo hili kwamba mke kageuka kuwa mama, na pia sharia ya Allah ilipoteremshwa imelichukia jambo hili, halipendezi kwenye sheria. Wa huwa kadhibun, kusema maneno haya huu ni uongo. Wazurun, na hiyo hiyo zur kwenye Kiswahili chetu tuna tafsiri ni uongo. Wa buhtanun, na pia huu ni uzushi, mmezua jambo sio la kiungwana. Wa inna Allaha la afuun ghafur, lakini pamoja na yote hayo Allah ni mwenye kusamehe na anafuta makosa.
La afuun, alafu ni zoezi analolifanya mtu aliyedhulumiwa au aliyekosewa, na uwezo wa kutia adabu anao, lakini akasema nimeondosha adabu yangu. Hiyo ndo afu, ilikuwa ni kupea adabu, lakini basi. Na ghufran, kusamehe, ni kwamba katika kumbukumbu huyu aliambiwa kashawekewa rekodi mbaya, lakini ile rekodi sasa hivi imekuwa haizingatiwi, imefutwa. Na kufuta rekodi katika kumbukumbu si lazima uchukue raba ufute kabisa. Rekodi inafutwa pengine kwa maneno tu. Hata mahakamani unaweza kwenda na kesi we mpaka siku wakasema hakimu au jaji, shauri hili limeondolewa, mtuhumiwa uko huru, huna hatia. Lakini majalada yataendelea kuwepo, kumbukumbu zinawekwa kwenye masjala, mafaili yapo, hayafutwi. Shauri limeondoshwa tu mahakamani kwa kuambiwa wewe uko huru, nenda zako, hatuna interest ya kusikiliza tena shauri hili. Kwa hiyo Allah anaweza kuwa umemkosea, alafu mwenyewe akasema basi nimeondoa adhabu. Umemkosea kosa ambalo alistahiki akuadhibu, alafu akaondosha adhabu. Hiyo ni afun, kakusamehe. Na ghafur ina maana hiyo hiyo ya kusamehe, lakini umeshawekewa kumbukumbu mbaya kwenye majalada yako, lakini pia zile kumbukumbu zinafutwa kwamba yanawekwa maamuzi mengine. Alikosea kosa hili lakini limesamehewa. Rekodi itabaki kuwepo, lakini hatua kwenye rekodi hii haitochukuliwa. Alafu au alafu walmaghfiratu liman taba wa anaba, maana yake inna Allaha lafuun ghafur, inna Allaha mubalighun fil afwi wal maghfira, Allah anasamehe sana kwa kufuta adhabu kutokana na makosa yanayofanyika, na anaondosha maamuzi yake kwenye kumbukumbu anazoweka kwa wale anaowataka kuwasamehe wanaotubu na kurejea kwa Mola wao. Anaondosha Allah maamuzi yake, anabadilisha limantaba, kwa mtu anayetubia makosa, wa anaba, na akabadilisha utaratibu, badala ya kufanya sivyo akafanya vinavyotakiwa, huyu ndo husamehewa makosa yake. Qala fi tashili, amesema katika tafsiri ya Tashili, akhbara taala, ametukhabarisha hapa Allah mtukufu, anna dhihara munkarun wa zurun, kufanya dhihari, mume kumfanyia dhihari mkewe, hilo ni jambo ovu na ni uongo. Umefanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Munkarun ni jambo ovu katika munkarati, na hilo limo. Wazurun, halafu ni uongo katika maneno ya uongo, na hilo ni jambo la uongo. Falmunkaru, ama jambo linaloitwa munkar, huwa alladhi la tu'rafu lahu haqiqa, munkar huwa halitambuliki kwa uhalisia wake, lakini ni baya. Wazur, na neno zur huwa alkadhibu, maana yake ni uongo. Wa innama jaalahu kadhiban, Allah amejalia hiyo dhihari kuwa ni uongo, lianna almuzahiru, kwa sababu huyu mtu anayefanya hilo jambo la dhihari, yajalu mraatahu ka ummihi, anamjalia mkewe kama mama yake. Hasa hili jambo linafanana wapi na wapi? Huyu mkeo ushazaa naye watoto, ushalala naye siku chungu nzima, itokezee siku tuje useme we sasa hivi kama mama yangu, ule umama kwake unakuja kujaje? Sasa hiyo ndo maana yake uongo umesema. Wahiya la tasiru kadhalika abadan, jambo hili haliwezi kufanana, habadiliki mke akawa mama abadan, hata siku moja. Lakini maneno hayo yanakuwa ni uongo, maneno hayo yanakuwa ni munkar, ni uovu umefanya, lakini habadiliki mke akageuka akawa mama. Wadhiharu muharamun, na hukumu hii au tabia hii ya dhihari kwenye sharia ya dini imeharamishwa. Wayadullu ala tahrimihi arba'atu ashya, dalili ya uharamu wa dhihari ni mambo manne kwa mujibu wa nusus, kwa mujibu wa aya. Ahaduha qauluhu, dalili ya kwanza kwamba dhihari ni jambo la haramu ni maneno aliyoyasema Allah, ma hunna ummahatihim, Wanadai wake zao wamegeuka kuwa mama zao. Si kweli. Ma hunna ummahatihim, wake zao si mama zao, hawawezi kuwa mama zao. Fa inna dhalika takdhibun, kusema hivyo ni kusema uongo. Lilmudhahir, uongo huu anausema huyu mume anayetamka maneno ya dhihari. Wathani, na dalili ya pili, annahu samahu munkaran, Allah ameita tabia ya dhihari ni munkar, na munkar katika dini ni mambo maovu. Kwa hiyo hili jambo ni baya, kufanya jambo la dhihari ni baya. Wathalith, na dalili ya tatu, annahu samahu zuran, Allah ameiita dhihari ni uongo, na uongo kwenye sharia haukubaliwi pia. Warabiu, na dalili ya nne, qauluhu taala, ni dalili ya Allah, ni kauli ya Allah subhanahu wa taala aliyosema, wa inna Allaha la afuun ghafur, mmekosea lakini mkijirekebisha Allah atakuwa ni mwenye kusamehe. Jambo ukiambiwa umesamehewa lilikuwa likutie hatiani au uadhibiwe, lakini aliposema Allah la afuun ghafur, mambo kama haya mkikubali kujirekebisha, basi mtamkuta Allah ni mwenye kusamehe na akafuta dhambi zenu au makosa yenu. Fa innal afwa wal maghfirata la taqau illa an dhanbin. Maneno haya alafu na maghfira hayatumiwi, hayatokei isipokuwa kwa mtu mwenye makosa, ana dhambi, ana dhambi. Ndo maana akaambiwa afautu anka, nimekusamehe, au ghafartu laka, nimekusamehe. Wadhambu maa dhalika lazimun lilmudhahiri na dhambi kwa mwenye kufanya kosa hili ni lazima tu, anayefanya dhihari lazima anapata dhambi kwa vigezo vyote vilivyotajwa hapo, kwamba kafanya kosa, kafanya haramu. Hata yarfahu bilkafara, mpaka atakapoondoa dhima hiyo kwa kafara, kwa sababu sura hii imeleta kafara ya kosa hilo. Kama hukufanya kafara, wewe una dhambi na itabaki kuwa na wewe, ukifa unakufa nayo na utakakwenda unaenda kujibu kesi. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuishie hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qad samia Allahu qawla allati, kwa hakika amesikia Allah kauli ya mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, anajadiliana na wewe Mtume kuhusiana na mumewe. Watashtaki ila Allah, na sasa mwanamke huyo anashtaki kwa Allah. Aliposhindwa kwako kupata ufumbuzi, anashtaki kwa Allah sasa hivi. Wallahu yasmau tahawurakuma, na Allah kasikia mjadala wenu wote mwanzo mwisho. Inna Allaha samiun basir, hakika Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Kwa hiyo binadamu ukitingwa na mambo, usimtafute mtu wa kukuombea. Mlango baina yako na Mola wako haujafungwa. Ukiingia matatizoni, usitafute mtu wa kukutetea au kukunusuru. Msaada baina yako na Mola wako haujafungwa, yupo karibu na anajibu. Inna Allaha samiun basir, Allah anasikia na anaona. Alladhina yudhahiruna minkum, wale wanaofanya dhihari miongoni mwenu wanaume, min nisaihim, wanaowafanyia dhihari wake zao, wanaowafananisha wake zao na mama zao. Ma hunna ummahatihim, hawabadiliki wake zao wakawa mama zao, si kweli. In ummahatuhum, hawawi mama zao, illa llai waladnahum, ila wale wale waliowazaa tu ndo mama zao. Wa innahum la yaquluna munkaran, wanaposema maneno haya huwa wanasema uovu. Min alqauli, katika maneno yanayotamkwa ya uovu, na hayo ni maneno ya uovu. Wazura, na huwa wanasema uongo, hawasemi maneno ya kweli. Wa inna Allaha la afuun ghafur, lakini hakika ya Allah ni mwenye kusamehe. Afuun, anaondosha adhabu kwa anayetaka kusamehewa. Ghafurun, anarekebisha kumbukumbu mbaya kwa wale wanaojirekebisha na wakarejea kwa Allah.
Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.